Atashabuhu bighairi almuslimin, kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Qala tashabbuhu rijali bighairi almuslimin fi halqi allihya wa italati sharib, wanaume kujifananisha na wasiokuwa Waislamu katika kunyoa ndevu na kurefusha masharubu. Hili jambo sio la Waislamu la kunyoa ndevu na kurefusha masharubu, hili ni jambo la Mayahudi. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam amara bimukhalafati almajusi walmushrikin, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kuwa khalif majus, wale wanaoabudu jua, pia na kuwa khalifu washirikina katika jambo hilo la kunyoa ndevu. Wa amara biifai liha wa ihfai shawarib, Mtume akaamrisha kufuga ndevu na kupunguza masharubu, kama rawa Ibn Umar radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خالفوا المشركين وخالفوني وشركين وفروا اللحى، وفروا اللحى، kithirisheni ndevu, wa ahfu shawariba, na punguzeni masharubu. Alhadith muttafaqun alayhi. Wa rawa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam juzzu shawariba wa arkhu liha khalifu almajus, punguzeni masharubu, ziwachieni ndevu. Khalifu almajus wa khalifuni majus. Qala wal-lihya ismu lish-sha'ri an-nabiti ala al-lahyayn min al-khadd wadh-dhaqan, qalahu ulama'u al-lugha. Lihya ni jina la nyele zile zinazomea katika lahyaini, taya mbili, min al-khaddi wadh-dhaqan, katika khaddi kutoka hapa, zote hizi ni lihya, wadhaqan na kidevu, hizi zote ni jina la ndevu. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa awachilie ndevu zake, si ndio Mtume alivyosema, ndio Mtume alivyoamrisha, ni amri ya Mtume. Sasa wafiru liha, wafiru liha wa ahfu shawarib, juzu shawarib wa arkhu liha, khalifu almajus. Hadithi zimekuja kwa alfadh tofauti tofauti za Waislamu waachilie ndevu zao, lakini utaona jinsi baadhi ya Waislamu wanavyonyoa ndevu kama Mtume ameamrisha zinyolewe. Vile wanavyonyoa ni kama Mtume ameamrisha watu wanyoe, ndivyo wao wanavyonyoa. Ni jambo kwa kweli la kushangaza sana, na hasa wale wanaodai kwamba wanampenda Mtume. Hawa ndio wanyoaji wakubwa wa ndevu, wale wanaompenda Mtume na kurukaruka mabarabarani, wanaodai kwamba wanampenda sana Mtume ndio wanyoaji wakubwa wa ndevu. Utaona videvu vyao vyeupe kama watoto wachanga. Mtu ana miaka 60 70, lakini kidevu cheupe, kidevu cha teleza hivi, kama glopu ya taa. Subhanallah. Halafu huyo ampenda sana Mtume huyo, huko sio kumpenda Mtume bwana. Na vitabu vyote vimeandika, hata vitabu vyao vya maulidi, vile vitabu vyao vya maulidi pia vimeandika kana katha lihya. Barazanji imo nadhani katika neno hilo, ibara hiyo imo katika Barazanji, kile kitabu cha maulidi, kwamba Mtume alikuwa ni mwenye ndevu nyingi, lakini wanasoma tu, wanaimba tu bila kuelewa na bila kutekeleza yaliyomo katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni amri, wal amru yaqtadhi alwujub kama wanavyosema maulama. Allah anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, watahadhari wale wanaokhalifu amri za Mtume isije ikawapata fitna au isije ikawapata adhabu kali. Alimamu Ahmad akifasiri fitna qal ashirku au alkufru, ushirikina au kafiri, mtu akikataa na kutotekeleza amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam.